Salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina naitwa Salim Ganga. Mimi ni mmoja wa vigogo wa Bunge la Mwananchi. Nataka kusema hivi, jambo ambayo inahusu watoto wa Butere imekera watu wengi Kenya, kwa sababu ni jambo ambaye ni ya kusikitisha. Kama ukweli tuna government na government ambaye inaijua ni government, si kangaroo government, jambo kama hilo alingetendeka. Haiwezekani iwe kwamba watoto wetu unawatupia tear gas kwa sababu ya kufanya mambo ya festival, ati kwamba hii festival ule aliandika ni mtu ambaye ana oppose government. That's total nonsense. Na hapo tunasema kwamba tuko na president, tuko na security, nini, department ya security ya hii nchi, tuko na Ministry of Health, na hizo vitu zote zilikuwa nakodolea macho wasichana wakitupiwa tear gas. Ni jambo ambayo linasikitisha sana. Nataka kusema hivi, jambo ambayo inahusu mambo ya festival, tumekuwa wakiandika vitu ya festival huwa na challenge government ama inaongea anything concerning ile mambo inaendelea, kwa sababu watoto husoma vitu kulingana vile ambaye tunaendelea na culture zetu na vile ambaye mambo inaendelea katika dunia. Kwa hivyo wakati ile ambayo amezungumzia kwamba huyu ameongea kitu ambaye amechange government ama imejaribu kuingilia government, wewe unakosea, kwa sababu ile jambo ameona ni hiyo ameandika, na wale ambao waandika hizo matamshi ya festival si lazima awe ni mwalimu na si lazima awe mwanafunzi, anaweza kuwa ni mtu ambaye anaelewa. Kwa mfano, patiana mtu ambaye alikuwa anaitwa Walibora Waliaula, Ken Walibora Waliaula. Jamani, si huyu hakuwa mwalimu, lakini alikuwa anaandika, ameandika mingi ambaye watu wote wanaijua na kila mtu anamfahamu kwamba ilikuwa jambo la maana, maandishi ambayo anapendekeza inapendeza. Kwa hivyo ile kitu ambayo ilifanyika ni jambo ya kuonyesha kwamba serikali ya Kenya haina mwelekeo kuhusu education. Ndiposa tumesema tumekenjeri na tukaikashifu kwa hali ya juu sana, kwa sababu sioni kama ni mtu ambaye anaweza kuwa na akili timamu ambaye anaweza kutupia tear gas watoto. Neno la pili, wale ambaye wanakaa chini na government na Ministry of Health, kwani watu wa aina gani? Wale ambaye hawawezi kuangalia vitu na macho mawili. Kama angekuwa ni watu ambaye wanajielewa, hii ni jambo hata kama ilikuwa imechallenge government ingeisha naturally, kwa sababu angenyamazia, hakuna mtu angechukulia. Sasa thabiti wakati mwingine kuwa na kitu kama hicho ambacho kinafanyika, wazazi wote wawili wa kila mtoto wazazi wake wawili wote wanaenda pale, kwa sababu anajua mtoto wake anytime anaweza kuuawa, kwa sababu wanamaanisha nini wakati ambaye anatupa tear gas. Hii ni jambo ambayo imekera watu wengi, na tunasema kwamba kama ni hivyo, nastahili kuchukua hatua kamili. Hatuwezi kuwa kama tunakaa na watu ambao hawaelewi umuhimu wa watoto. Nakumbuka 2024 last year, mwezi wa 6 tarehe 25, watoto waliuawa wengi sana, na ni hii serikali. Na sasa wakati huo ilikuwa Gen Z. Wakati sasa ina maana kwamba ameachana Gen Z, wakaanza kuangana tena na Alpha. Kwa sababu watoto ambaye wanayetupiwa tear gas ni mandugu na madada wadogo wa wale ambaye walikuwa wamepigwa, wameuawa last year. Hiyo maana yake nini? Kwa hivyo ndio nasema kwamba hatuwezi kubali na hatutakuja kubali kama jambo linafanyika namna hiyo, ni lazima tuchukue hatua kamili. Asante.
Naam, tumeona kwamba aliyekuwa ni First Lady alikuwa admin wa ile shule Butere Girls. Hatujaona kwamba amezungumzia kisa ambacho kimeweza kufanyika, na inaaminika kwamba kuna baadhi ya watoto 15 hawajulikani mahali wako ambao walikuwa wanawakilisha ule mchezo pale ndani. Labda nyinyi mwasemaje kuhusiana na mambo kama hayo?
Mimi kulingana na mimi naona ni kwamba hii ni mpango ambao ulikuwa umepangwa kamili, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba watoto 15 wamepotea, hawajulikani mahali wapo, na tunaelewa kwamba last year watoto walipotea the same, na tulikuwa naenda kuwaokota, wengine waokota kwa mito, wengine kwa makware. Sasa hao ni wengine ambao wanafanya hivyo. Hiyo ni jambo ambaye si ya kawaida, si jambo la kawaida, ni jambo ambaye imekuwa ikipangwa na hii serikali. Kwa hivyo on my side I believe that The government of devils, kwa sababu hawezi kuamini kwamba huwa kama kila wakati anachezea watoto wadogo na wanakufa bila kujulikana wamekufa namna gani.
Leo hii tumemwona CS wa Interior ambaye ni Murkomen ameweza kuzungumza na akasema kwamba viongozi wawache kutumia siasa kwa kuleta ule utofauti katika shule. Kama ni kisiasa wasimame na siasa zao. Na ni tumeona pia ODM imeweza kutoa press pale na ikaweza kukashifu ule mambo ama ule msimamo ambao polisi wametumia kutia gas watoto kule, wana media pia, na wakasema hawatakubali. Lakini Wakenya wanauliza labda ODM yasemaje na yupo kwa ile serikali ambayo imekuwa ikitetea kwa huo muda ambapo waliingia kwa broad based government.
Nataka kuambia hivi.
Naam.
Mshirika wa adui ni adui. Kama mimi ni adui wako na nina rafiki, kuna rafiki yako ambaye ni rafiki yangu, basi unastahili kuachana ule rafiki ule kwamba ule ni adui. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho atasema kama ODM inasema pale, kwa sababu kama yeye anashirikiana na hiyo government na hiyo government anaona kama ni ya unyanyasaji, anastahili kuchukua hatua. Ya pili, Murkomen ni nini ambayo anaweza kumwamini yake? Kumbuka Murkomen last year wakati ambaye kulikuwa na maandamano pale Mlolongo, akasema vitu zimeharibika ni za over 700 million na bado wajakaa chini. Baada ya yeye kwenda pale haikuwa imechukua dakika 2. Ina maana kwamba yeye mwenyewe alikuwa amepanga tafuta njia vile ambaye hizo maua zikiangushwa kwa barabara pale ahesabu ni 700 million. Nia yake ni pesa, si kwamba ni nini ambaye imefanyika. Kwa hivyo anaposema, kumbuka huyu bwana akiulizwa vizuri na mheshimiwa gavana wa Makueni Mutula Kilonzo alimuuliza, wewe unasema wewe ni lawyer na umesomea law, umewahi kuwakilisha hata mlevi pale drink and disorder? Ule kazi yako ni kusema kwamba the law is clear. Amekusema article gani ya law? Yeye mwenyewe anasema watu waache siasa, kuingilia siasa. Hii ni mambo kuhusu siasa ama ni haki za kibinadamu? Huwezi kutupia mtoto nini tear gas alafu niambie tuache siasa. Tuache siasa, hiyo ni kuonyesha kwamba hata yeye mwenyewe ni sama wakili punguani, kwa sababu ile mambo ambayo yanaendelea haelewi. Naomba hivi, kama ingewezekana, kama Ruto kama rais wa Kenya anastahili kuchukua hatua, atafute mtu mwingine, lakini si Murkomen. Profesa Murkomen hana tofauti Profesa Maji Marefu, ni one and the same, kwa sababu behavior zao ni abracadabra, stories za hadithi ya Kakazungura ambaye hakuna chochote ambaye anazungumza ya maana. Ndio.
Ile press ambao SG wa ODM wameweza kutoa ambayo ni Sifuna, huenda pia sasa hivi broad based government ikaanza kusabaratika, manake yale maneno ambayo wameweza kutumia pale ni maneno kuonyesha huzuni na pia uchungu sana, ambapo government imeweza kuattend pale na kuweza kuangamiza watoto pale ambao walikuwa wanakuja tu kufanya kitu ambacho kimekuwa kikifanywa mahali kwingine. Ukiangalia tamthilia zote zimeandikwa, zimezungumzia ule uongozi mbaya. Sasa hivi ni nini imebadilika ambapo government imesikia ule uchungu na imesikia ile nguvu Wakenya wamekuja nao, ikiwa pia watoto wa shule?
Nasema hivi, kulingana na vile ambavyo mimi naelewa ni kwamba serikali ambayo iliungwa mkono na Raila alikuwa anajua kabisa ni serikali ambayo ni serikali mbovu, ambaye hakuna chochote ambaye alikuwa anafanya ya maana na hakuna kitu ambaye alikuwa anafanya ambaye anasaidia wananchi wa kawaida. Kwa hivyo ile njia ambayo naweza kuambia ni kwamba ODM anasema kwamba ametoka, lakini wale ambao alikuwa ameingia ni wale wachache ambaye wao walikuwa wamepeka tumbo mbele. Hao ndio walienda kuingia kwa serikali, kwa sababu hawezi kushirikiana na watu ambao hawajielewi. Kusema kwamba unashirikiana na serikali ya William Ruto ikawa kusema kwamba unashirikiana na mtu mlevi ambaye hajielewi anatoka wapi na anaenda wapi. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko wanapolemewa basi watarudi, tuendelee na shughuli zetu vile ambavyo tulikuwa tunaendelea. Hapo awali kabla Ruto hajaingia tulikuwa against Ruto totally. Sijui ni nini ambaye waliona ama ni njaa aina gani hii ambayo anapeleka mbele, wanapeleka tumbo mbele, wanasahau mambo ambayo yalikuwa yanafanyika. Ila mambo ambayo tulikuwa nasema kwamba Ruto hawezi kutawala ni hiyo hiyo tu ambayo sasa kila mtu wote anaona kabisa ule hawezi kutawala. Si kwamba ni kupenda kwake, ana hiyo capacity. Na kama huna capacity ni kama kumwambia Ruto aongoze serikali, ni kama kupatia mtoto wa miaka 2 umpatie kidheri ya miezi 2 umpatie kidheri ya kule, hata kula. Si kwamba kidheri ni mbaya, lakini yeye mwenyewe hana capacity Ana meno ya kula hiyo. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko nawaambia kwamba Ruto na grupu yake yote wanastahili kwanza waweke kando. Kama ingekuwa ni watu ambaye anajielewa, wakati hiyo jambo ambaye imefanyika hapo Butere, hao wote polisi wote wale walikuwa area hiyo wangestahili kuwa ndani, ndio tuanzie mambo ingine. Mwenye kutupa tear gas tutajua akiwa hapo ndani kwanza. Ya pili, minister wa education angastahili kuwa ameresign, ndio tuanzie hapo. Tukikuja ya pili, ndio Murkomen akiongea awe ameelewa kwamba kwa sababu jambo ambayo imefanyika kutokana na kwake, hata yeye resign, anastahili kuresign. Ndio tuanzie ngemu hapo, ili tuweze kufuata mambo. Kama ingekuwa ni nchi zile ambazo zinafuata sheria na nchi ambayo zinajua nini ambayo inaifanya jambo kama ikitendeka, Minister of Education anastahili kuwa ameresign na Minister wa security, internal security Murkomen anastahili kuwa ameresign. Ndio tutoke hapo twende kwa grupu nyingine tuweze kushika mambo zingine instead ya kupoteza muda for nothing.